Kwa majina anaitwa Baezo Adam Juma Luta Masenge, ni striker wa Kipampa United ambao ni timu yangu ya kata ambayo naiwakilisha. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ya leo, kwa sababu kilichofanya tupate matokeo ni kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa sababu walikuwa wapo vizuri na wenyewe ndio walotangulia, lakini maelekezo ya mwalimu nafikiri yamefuatwa, ndio mpaka tumeweza kupata matokeo. Lakini cha msingi labda niwahamasishe wachezaji wenzangu tusikate tamaa, na kufunga hat-trick niseme kwamba hilo lipo ndani ya uwezo wangu na si mara ya kwanza. Yaani hichi ninachokifanya leo nimeshakifanya miaka iliyopita, na ndio maana siwezi kuona ajabu. Na hizi ni salamu za rambirambi kwa mechi itakayofuata. Kwa sababu si ndio Kipampa United, nadhani ni kata ambayo muifahamu, lakini kwa huu mwaka tunawakilisha.
Naitwa Steven Alex Ikobia au kwa jina maarufu Kalamu K Thomas Tuchi. Ni kocha mkuu wa timu ya Kipampa FC. Anawaahidi mashabiki wa Kipampa FC kwamba kombe ni lazima lije Kipampa, kwa sababu kadri ya mechi inavyoenda na ndivyo mimi akili inazidi kupanuka mbeleni nifanye kitu gani, kwamba nimejiandaa. Yoyote atakayekuwa mbele yangu ajiandae kwamba siku nakutana na Kipampa ajipange zaidi ya lile alilofikiria.
Majina naitwa Isaac Songoro au jina maarufu Isaac Ndodi. Mechi ya leo japo ilikuwa ngumu, ila ndio hivyo, tumejifunza. Tunaamini mechi inayofuata tutafanya vizuri. Ni kawaida kwenye mchezo, kwa sababu refa ndo mwenye maamuzi ya kila kitu. Kwa hiyo kama ameamua kuweka pena na ilikuwa ni pena sawa, ila hata kama ilikuwa sio pena, kama tunyongea, ila ni maamuzi ya refa.
Kwa majina naitwa Masudi Said, kocha Mwanga Kaskazini. Kiujumla matokeo nimeyapokea kwa sababu huwezi kupingana na matokeo. Ndio yalishatokea, yameandikwa, hakuna jinsi. Lakini kwa maana ya mchezo, kwa upande wangu hasa upande wa refa siyapokei kwa maana ya asilimia 100, no. Kwa sababu refa anaonekana chini, yani chini ya kiwango kabisa amechezesha. Ukizingatia ukiona mazingira ya penalti. It's okay, goli la kwanza mimi sina shaka nalo. Goli la kwanza sina shaka nalo, lakini pia goli la pili sina shaka nalo. Ni makosa madogo madogo yamefanyika, lakini tulikuwa kurudi, tumerudi mchezoni na tumeona jinsi gani tumeweza kuigeni mechi. Na mwisho wa siku tukwenda kupata goli la pili la kusawazisha kile refa kwa upande wetu. Lakini penalti kwangu mimi bado naona ni refa hakufanya fair kabisa, kwa sababu ukiona ule mpira mchezaji alienda kucheza ule mpira, na ukiangalia mazingira ya kuchezwa ile foul yenyewe, ukiona mazingira ya foul sio foul. Lakini pia ukiona mazingira ya penalti yenyewe mpaka aenda kulumbana na wachezaji, manake haikuwa foul. Lakini jambo la mwisho kabisa unaona hata kwenye red card pia yani unamwona ni refa ambaye alikuwa yuko chini ya uwezo wa refa. Yani kwa maana refa hafanani na kuwa refa, hafanani kabisa na kuwa refa. Huwezi kuwa unaenda kulumbana na mchezaji, mchezaji anakuwa ndio captain anakuja kuuliza, afu baadaye unampiga kadi. Yani ni vitu vya ovyo. Unaona jinsi gani ambayo kwa maana marefa tunaoandaliwa siku kuja kuchezesha mashindano hayo hawako vizuri. Kwa hiyo mimi niombe tu chama cha marefari nacho kikae chini na kuwatazama refa wanachezesha mchezo, kwa sababu mchezaji anapokuwa anacheza mpira kuna vitu vingi vinamjaa ndani ya kichwa chake. Lakini pia kapteni ndio mimi nachokiamini, moja ya connection kati ya refa na wachezaji ni kapteni. Kwa hiyo kapteni anapokuja kuongea na wewe kama refa, baadaye una react, unaenda kutoa kadi nyekundu, maana yake kuna vitu ambavyo ulikuwa umejiandaa navyo kwake. Kwa hiyo mimi binafsi sikuridhishwa na uchezeshaji wa refa wa leo. Yaani amechezesha chini ya kiwango, chini ya kiwango.